Bwana Yesu asifiwe, ndugu msikilizaji wa kipindi chetu cha tafakari ya siku. Leo tunayo tafakari ambayo Bwana ametupa, ambayo inatoka katika Zaburi ya 51 katika mstari ule wa 15. Nitasoma na nitakwenda kusoma tena mstari ule wa 20. Nasema, ameumba dunia kwa uweza wake, ameuthibitisha ulimwengu kwa hekima yake, na kwa ufahamu wake amezitanda mbingu. Tunaona hapa kuna vitu vitatu, kuna uweza, kuna hekima na kuna ufahamu. Vitu vyote vitatu vilitumika, vilihusika, ndiposa Mungu akaweza kuufanya ulimwengu na dunia tukaiona kama sisi wanadamu tunavyoishi ndani yake. Vyote alivyoviweka ndani ya dunia kwa ajili yetu sisi wanadamu vinatokana na uweza wake. Na vile vilivyoko katika ulimwengu vimethibitika na yeye kwamba ameumba spaces. Ukiangalia nyota, mwezi, hizo ni sayari ambazo zina cover ama zinafunika, ziko katika ulimwengu. Kuna sayari ambazo hatuzijui, hatujaziona, hatuwezi kufika huko kwa sababu sio sayari yetu. Sayari yetu sisi ni dunia ambayo ndio ametuwekea sisi wanadamu alipofinyanga katika udongo. Sayari yetu ni dunia tuweze kuishi. Lakini ukiangalia katika vyote hivyo vinatokana na hekima, ufahamu na uweza wake Mungu. Na sisi kama wanadamu akatupa tena kukaa katika dunia hii, akatupa uweza wa sisi wanadamu kukaa katika dunia hii na kufanya yale ambayo alitaka ama alituumbia kwayo kuweza kuyaishi hapa duniani. Alitupa hekima ya kuishi, alitupa ufahamu, akatupa jinsi gani ya kuweza kuenenda. Sasa tukija tukiangalia hiyo hekima aliiweka ndani ya mtu pale bustanini, Adam na Hawa walipewa hekima hiyo, ndiposa walipopewa kuyaita majina wanyama, walipopewa kumiliki na kutawala, ile ilikuwa ni uweza walikuwa wanapewa, ni hekima na ufahamu namna gani ya kuishi katika utawala huu ambao wanaopewa. Lakini tukija tukiangalia kitu ambacho kilikuja kufanyika, shetani aliweza kuwadanganya na hata wakaweza kupoteza ule uweza. Na walipopoteza uweza, mwanadamu akaingia katika utumwa. Na kuingia katika utumwa, mwanadamu akashindwa sasa kuweza kutumia ile hekima ya Mungu na uweza wake Mungu. Kwa hiyo mawazo ya mwanadamu yakageuzwa na adui kwa sababu ya ile kuibiwa kwa ule uweza. Kwa hiyo mwanadamu akakosa ule uwezo wa kufikiri. Ndiposa mwanadamu akaweza kukokotwa na shetani, kuingizwa katika uovu na kufanya yale ambayo hayampendezi Mungu. Lakini Mungu alimtuma Kristo Yesu akafa pale msalabani na akaweza kutupa tena hekima. Yesu Kristo ameturudishia uweza, hekima na ufahamu. Ametupa kufahamu kwamba sisi ni wakina nani. Ametupa kujitambua. Tujitambue. Tafakari yetu ya leo inatufundisha tujitambue sisi ni wakina nani. Kwamba wewe ambaye umempa Yesu maisha, wewe mwanadamu ambaye hata kama hujampa Yesu maisha, kwa neno hili na likupe ufahamu wa kutambua kwamba wewe ni nani, ili ugeuke umpe Yesu maisha yako, uweze kuingia katika, kurudi katika ule uweza ambaye Bwana alikupa tangu mwanzo, uweze kurudi na kukaa katika ile hekima ambaye Bwana alikupa, uweze kuishi hapa duniani kwa kutendea kazi hekima ambaye Bwana alikupa, ili kuweza kuishi kama jinsi Mungu alivyokusudia kuishi, na hatimaye ukiondoka hapa duniani, unapoenda katika makao yako ya milele, uweze kuenda katika makao yale ambayo Mungu alikuandalia wewe. Leo hii tunaona kuzimu inavyochota watu. Kuzimu inachota watu, lakini kuzimu haikuandaliwa sisi wanadamu. Kuzimu aliandaliwa Ibilisi na wale malaika walioasi. Lakini leo ukiangalia kuzimu kumejaa watu kuliko mbingu. Ni kwa sababu watu bado hatujaweza kutumia ule hekima, hatujajua kwamba kuna hekima ya Mungu. Hatujataka kutumia ufahamu ambaye Mungu ametupa. Ufahamu wetu Sisi wanadamu ama sisi watu ambaye Mungu ametupa ni ule utokao ndani ya Kristo Yesu. Ndio maana Kristo Yesu aliachiliwa kuja ili aweze kutupa tena ule ufahamu, hekima yake ikae ndani yetu, kuweza kupambanua, kujua yaliyo mema, yaliyo mabaya, yapi ya kufanya, yapi sio ya kufanya. Haiwezekani mwanadamu tukaishi kama mnyama. Hiyo ni dalili ya kwamba hakuna roho ya kupambanua ndani yetu, kwa maana kwamba ufahamu wa kiungu haupo ndani yetu, hekima ya Mungu haitendi kazi ndani yetu, na ule uweza wa kimungu wa kutupa sisi kushinda ile mamlaka ya adui ambaye amekuwa akitesa nayo watu tangu bustani ya Eden baada ya anguko, tuweze kuweza kuishinda. Lakini hatutaweza kuishinda ile nguvu ya adui kama hatuwezi kukaa katika uweza wake, katika hekima yake na katika ufahamu wake. Ndiposa ninapokaa katika hekima na ufahamu wake, ndipo anasema mstari wa 20, hii Yeremia 51 mstari wa 20 anasema, wewe u rungu langu na silaha zangu za vita, kwa wewe nitavunja vunja mataifa, na kwa wewe nitaharibu falme, na kwa wewe nitavunja vunja farasi na yeye apandaye, na kwa wewe nitavunja vunja gari la vita na yeye achukuliwaye ndani yake. Na kwa wewe nitawavunja vunja mwanamume na mwanamke, na kwa wewe nitawavunja vunja mzee na mtoto, na kwa wewe nitavunja vunja kijana mwanamume na kijana mwanamke, na kwa wewe nitavunja vunja mchungaji na kundi lake, na kwa wewe nitavunja vunja mlima na jozi yake na ng'ombe, na kwa wewe nitavunja vunja maliwali na maakida, nami nitamlipa Babeli na wote wakao ndani ya Ukaldayo mabaya yao yote walioyatenda katika Sayuni mbele ya macho yangu. Sikiliza nikueleze. Hapa neno linasema kwamba mimi ni rungu lake Bwana na ni silaha yake ya vita. Mungu anapopiga ama anapotaka kufanya kitu, anamtumia mwanadamu, na anamtumia mwanadamu, mimi na wewe ambaye tumekubali uweza wake utende kazi ndani yetu, hekima yake itende kazi ndani yetu, na ufahamu wake utende kazi ndani yetu. Anatutumia kama rungu lake kwa ajili ya kupiga na kuharibu yale maeneo ambayo yeye amekusudia na alitaka yaweze kuharibika. Lakini kwa sababu tumeshindwa kukaa kwenye ule uweza wa Mungu, tumeshindwa kuutumia uwezo wa Mungu, tumeshindwa kutumia hekima ya Mungu, tumeshindwa kutumia fahamu ya Mungu, tumeshindwa kufanya hivyo kwa sababu ya hali ambazo zinazotuzunguka zisizotustahili sisi ambaye ni wanadamu, kwa maana kanisa la Kristo. Ndiposa mtu unachukua lile rungu ambalo ili badili upewe, usubiri upewe maagizo kwamba rungu hili ninakupa la kumpiga nani, ama hata ukipewa maagizo tumepewa kwamba rungu tulilopewa la kumpiga shetani katika yale ambayo amekuwa akiharibu kwako, katika jinsi ambavyo amekuwa akituharibu. Lakini sasa badala ya kufanya hivyo, sisi tunageukiana sisi wenyewe kwa wenyewe, tunaanza kupigana. Nachukua rungu naanza kumpiga mwenzangu. Sasa adui yangu ni nani? Huu ni ufahamu unatakiwa upate na uwe nao. Mwanadamu aliyeumba kwa sura na kwa mfano wa Mungu sio adui yako, na kamwe hatakuwa adui yako, kwa sababu sote tumebeba mfano na sura ya Mungu. Lakini shetani ameingia katikati hapo, akatubeba, akatufumba macho, akaweka ujinga ndani yetu, akaweka upofu ndani yetu, ili tuweze kuchukua silaha hizo na kuanza kugeukiana sisi kwa sisi na kupigana. Lakini hapa tunaambiwa sisi ni rungu la Bwana. Wewe fikiria thamani yangu mimi ambaye Bwana ananipa rungu lake mimi niweze kulibeba. Sikiliza nikueleze. Shetani ambaye tunayemwogopa huku duniani, watu wanamuogopa na kufikiri kwamba sijui nani, ye ni nani. Nataka kusema hivi, umepewa rungu la kumpiga shetani. Umepewa rungu la kuvunja vunja kazi za ufalme wake. Wewe fikiria, wewe mmoja una silaha ya kuharibu ufalme mzima. Chukua hiyo picha katika ulimwengu wa damu na nyama. Ufalme wa Uingereza, ufalme ambao una malikia ama una mfalme na utawala wake, wanaomiliki ufalme huo na watu wake na vilivyomo ndani na hazina zake na kila kitu. Wewe mtu mmoja unayo silaha ya kuangamiza nchi ile. Wewe unafikiri wewe ni wa maana kwa kiasi gani? Ni mkuu kuliko hata huyo mfalme ambaye unayefikiria kwamba ana akili sana na ni wa maana sana, ambaye ni Ibilisi, mfalme wa ufalme huu. Wewe ni mkuu kuliko yeye, kwa sababu mtu mmoja, jamani, inahitaji jeshi watu kwenda kupigana. Inahitaji jeshi watu kwenda kupigana. Lakini nataka kusema na wewe kwamba wewe ni rungu. Wewe peke yako ndio jeshi. Wewe Mungu anakutegemea wewe mtu mmoja. Hahitaji mob. Haisemi kwamba muwe watu wengi ndio afanye. Anataka mmoja atakayesimama. Ndio maana akasema katika Ezekiel sura ile ya 22 mstari, sorry, sura ya 30, 22 mstari wa 30, ya kwamba nami nikatafuta nani atakayeweza kusimama mahali palipobomoka ili nisije nikaipiga nchi. Sije nikaipiga nchi kwa laana. Mungu anatafuta mtu mmoja atakayesimama kuzuia laana, na Mungu anatafuta mtu mmoja atakayemtumia kama rungu kuharibu ufalme wa shetani. Lakini nani ambaye yuko tayari atakayeweza kusimama kama aweze kupewa hilo rungu? Kama sio sisi sote tumechukua marungu tukayaweka chini. Israeli wakaambiwa imbeni wimbo wa Bwana. Wakasema twawezaje kuimba wimbo wa Bwana? Twawezaje katika nchi ya kigeni? Kwa hiyo tumechukua marungu tukaweka chini, silaha zote tukaweka chini, tukageuka kuwa wageni katika nchi yetu wenyewe. Sikiliza nikueleze, dunia hii tulipewa sisi. Dunia ni mbingu yako wewe mwanadamu na mimi, tuweze kuishi na kumtukuza Mungu mahali hapa. Dunia sio mali ya shetani. Dunia sio nyumba kwa shetani. Dunia sio hemaya yake shetani. Jamani, elewa mwanadamu, dunia ni hemaya yako, ni mbingu yako. Umepewa to occupy until when Christ will come and take you back home. Occupy. Occupy. Ishi, itande dunia kama Mungu anavyoitanda mbingu. Kaa, kanyaga katika dunia kama ambaye ni mali yako, katika kumpendeza Mungu, sio katika uovu. Kaa katika dunia kama vile wewe ndiye mwenye, yani sio kama vile, kaa katika dunia hii kwamba wewe ndio mwenyewe. Yani wewe ndio una uwezo wa kumpush shetani na kumwambia ni aje wewe unatafuta nini hapa? Kwa sababu this is not your home, this is not your territory. What are you looking for here? This is my territory. Unatafuta nini katika dunia hii? Hiyo mamlaka tumepewa sisi. Ndio maana nasema tumepewa rungu, rungu ambalo lina uwezo wa kuvunja vunja, na Mungu anatutegemea sisi tuweze kumuondoa shetani duniani. Tulimleta wenyewe wakati Hawa alipomsikiliza shetani, akampa shetani access ya dunia hii. Na Mungu anasema hiyo ni task, do it by yourself. Nimekufanya wewe kuwa rungu langu. You can do it. You have the power, you have the strength, you have knowledge, you have wisdom, you have my everything, you have my knowledge. So use my knowledge to destroy the works of the devil. Kwa hiyo hiyo ni kazi ambayo Mungu ametuachia, kwa sababu ametupa uweza na mamlaka kuvunja vunja. Ni nini ambacho shetani anakitumia kuharibu maisha yako? Ni nini ambacho shetani anakitumia kwa ajili ya kuharibu hemaya yako? Nini ambacho shetani anatumia kuharibu ndoa yako? Ni mwanamke? Ni nini? Ni nini shetani anatumia kuharibu watoto wako? Stand firm. Wewe ni rungu la Bwana. Wewe ni rungu la Bwana. Wewe ni rungu la Bwana. Bwana anakutazama akitegemea kupitia wewe. Utampa shetani a sleepless night. Utamfanya shetani asilale usiku, kwamba atafakari mara 100. Huyu Helen ni nani? Nitamfanyaje? Nitafanya nini? Umpe kutafakari, umpe kutafakari. Usimpe shetani nafasi ya kupenya penya kirahisi rahisi kwako. Just make his life miserable, make his life tough, make his missions to be tough, yani tengeneza mazingira ya yeye kushindwa kufanya kazi yake, kwa sababu wewe ni rungu la Mungu. Sikiliza nikueleze, hawezi kuja Yesu hapa duniani akamtoa. Alifanya hivyo wakati ule, wagonjwa wakamwendea, wenye pepo wakamwendea, akawapoza wagonjwa, akafanya kila kitu. Lakini sasa ni zamu yetu, ni zamu yako.
Na Bwana amekaa na kutazama wewe. Wewe ni rungu lake, anakutegemea wewe katika dunia hii. Wewe ndio utengeneze mazingira ya nyumbani kwako, wewe ndio utengeneze mazingira ya kazini kwako, wewe ndio utengeneze mazingira ya watoto wako, wewe utengeneze mazingira ya maisha yako, ili Bwana akajichukulia utukufu. Anachokisubiri Bwana ni utukufu, utukufu kupitia wewe, sio matukano kupitia wewe. Kwa hiyo simama imara ukitambua kwamba wewe ni rungu la Bwana. Bwana anakutegemea wewe kuweza kuharibu, kuteketeza kazi za adui. Shetani anainua nini katika kuharibu maisha yako? Anaharibu nini? Anatumia nini kuharibu nini? Shetani anapanda farasi kukufuatilia wewe. Destroy! Destroy! Haribu hiyo farasi anayopanda. Kama shetani kazi yake ni kupanda watu kuja kukukosesha amani, kama anawatumia watu kama farasi kuja kuharibu ndoa yako, kama anatumia watu kama farasi, wewe deal na shetani. Mwambie shetani, hutapanda hiyo farasi tena, ninakutungua juu ya farasi huyo. Huyo mwanadamu uliyempanda kumleta katika ndoa yangu, I destroy your movements, na kubomoa mamlaka yako, ajenda yako uliyotaka kuja kuifanya katika nyumba yangu, ninakutenganisha wewe na huyo farasi. Hautampanda huyo farasi kuja katika nyumba yangu, hautampanda huyo farasi kuja katika familia yangu, hutampanda farasi kuja katika kazi zangu, katika jina la Yesu. Simama kwa mamlaka. Magari ya vita anayotumia. Anasema wewe utavunja vunja. Kwa wewe nitavunja vunja gari la vita na yeye achukuliwaye ndani yake. Haya magari ya vita ambayo shetani alipanda, magari ya vita ambayo Farao alipanda kwa ajili ya kufuatilia Israeli hayakuwafikia. This is what the Lord is expecting from you. Wewe tengeneza mazingira yako yakae vizuri na Bwana, uweza wake ukae ndani yako, hekima yake ya namna ya kudestroy hayo magari ya vita akupe yeye namna ya kufanya. Yeye ndio amebeba dira, atakupa. Yeye anasubiri wewe ukubali, usimame, ujitambue, ili akupe directions, akupe jinsi ya kufanya. Roho wa Mungu akupe mazingira kwamba yuko hapa. Hey, adui amejificha hapa, adui amefanya hivi. Hey, huyu aliyekuja ndani kwako, huyu aliyekuja, adui amejificha ndani yake. Huyo nyoka uliyemwona ameingia ndani yako, adui amejificha ndani ya huyo nyoka. Usisikilize maneno atakayokuambia. Wewe ni rungu. Bwana anakusubiri wewe ili utake action kwa ajili ya kumharibu shetani. Usije ukafikiri ya kwamba wewe uko tu hapa duniani ili ukimbie kimbie. Wewe ni tegemeo la Mungu kama rungu lake kuharibu zile kazi ambazo adui shetani amekuwa akizifanya hapa duniani kwa watu. Watu wanaangamia, watu wanaharibiwa, watu wanaenda jehanamu kila siku, na wewe uko hapo unazunguka zunguka, hujui unafanya nini. Kila siku unahangaika kuomba mkate wewe, kila siku unahangaika kuomba nguo wewe, kila siku unahangaika kuomba gari wewe. Sikiliza nikueleze, ingia katika uwanja wa vita, kabomoe kazi za adui, bomoa yale magari ya shetani ili Bwana akupe gari mpya. Bomoa ile nyumba ya shetani ambaye anakaa ndani yake kwa ajili ya kuweza kuharibu maisha yako ili Bwana akupe nyumba. Bomoa wale watu, bomoa, bomoa, bomoa kila kitu ambacho shetani anakipanda kama watu, kama farasi, ili uweze kupata upenyo wa mwendo wako wa kazi yako. Wacha kukaa kila siku kusema mimi sijui nina bahati mbaya gani. Hakuna bahati mbaya, wewe ni rungu la Bwana, wewe ni rungu, simama imara. Bwana anakutegemea wewe. Bwana amekaa. Ulishaona mpira? Ulishaona watu wanaokwenda kuangalia mpira? Japo sio mfano mzuri mpira, kwa sababu mpira ni mchezo usiompendeza Mungu, lakini wacha niutolee mfano kwako. Wale watu wanaozunguka uwanjani kutazama mpira, Bwana amekaa anatazama mpira ambao unaocheza wewe na shetani, kwamba wewe ni rungu umelibeba, shetani naye amebeba la kwake, lakini mko uwanjani, Bwana anashabikia timu yake ambaye ni wewe, na katika kushabikia atasema, Elena, pita upande huu, nenda upande huu, fanya hivi. Sasa mbinu yake anataka kutumia sasa hivi ni hii, kwa sababu Mungu anatangaza mwisho tangu mwanzo. Mawazo ya shetani aliyo nayo Mungu anayajua. Kwa hiyo wewe utakapotumia uwezo wake na kukaa katika hekima yake, utayajua mawazo ya shetani pia. Utajua mipango anayopanga dhidi yako pia. Maana Bwana atakuletea kama si kwa maono ni kwa ndoto, ama kwa wazi wazi, ama kwa kusema, ama kwa sauti, ama atamtuma mjumbe, ama atatumia neno lake, lakini atasema na wewe. Kwa hiyo tambua kwamba wewe ni rungu la Mungu. Wacha kukaa kwenye wokovu kiasarasara. Wacha kukaa kama ambaye unataka kufa kesho. Wacha kukaa hivyo bado hujafanya. Wewe unataka kufa kesho, umefanya nini?
Umefanya nini? Umefanya nini kwa ajili ya Bwana? Tengeneza historia yako mbinguni ukingali hapa duniani. Hautajenga historia yako mbinguni ukienda mbinguni. Unaijenga historia yako mbinguni ukiwa hapa. Maisha yako ya uzeeni, ili uweze kuishi uzee mzuri, unatakiwa ujenge katika ujana wako. Ukiharibu ujana wako utaishi uzee mbaya, utakuwa burden. Lakini ukitengeneza mazingira yako ya ujana vizuri, ukatengeneza, ukaishi ujana vizuri, ukala vizuri, usiharibu mwili wako kwa pombe, usiharibu mwili wako kwa sigara, usiweke sumu ndani ya mwili wako kwa anasa. Kulala na wanawake, sikiliza, kulala na wanaume ni kuchakaza mwili wako, unafupisha maisha yako. Sio kufupisha maisha tu, unajizeesha kabla ya wakati. Utakuwa na miaka 25 unaonekana na miaka 35. Na ukifika miaka 35 utaonekana na miaka 45. Na ukifika miaka 45 utaonekana na miaka 65, 55. Na ukiwa na miaka 55 utaonekana na miaka 65. Kwa sababu ya uchakavu ulioonekana, matumizi mabaya ya mwili wako. Lakini nataka kusema na wewe kwamba beba uweza wa Mungu na hekima yake Mungu, na ukautunze mwili wako. Tunza mwili wako ili ukapate kutumia, kwa sababu ndio rungu hilo ambalo Mungu anategemea, ili katika wewe shetani aweze kuaibika, katika wewe shetani asije akatesa ulimwengu, katika wewe dunia ikapate kumwendea Mungu na kumuishia Mungu, katika wewe kama rungu ukasambaratisha kazi za shetani zinazotenda kazi kwa watu, ukaharibu kila kitu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Wewe ni rungu, wewe ni rungu. Na kama wewe ni rungu, tambua wewe ni rungu, ili katika kutambua kwako ukasimame katika nafasi yako. Bwana anakutegemea wewe. Kuna wakati ambapo unakuta mtu analia tu, analia tu, analia tu, analia tu. Wacha kulia. Simama sasa. Tambua ya kwamba wewe ni rungu la Mungu. Na kwa sababu wewe ni rungu la Mungu, Mungu anakutegemea wewe. Na kwa sababu Mungu anakutegemea wewe, hakikisha kwamba nafasi yako unaitumia vizuri. Mwili wako unautumia vizuri. Kila kitu chako unakitumia vizuri. Muda wako unautumia vizuri. Tafika wakati utatamani kwamba ungeweza kumshinda shetani wakati fulani, lakini kumbe ulizembea. Wakati ulio nao ni sasa, maana hakuna ajuaye kesho yake. Leo kama siku zote ninavyozoea kusema, haujaiona kesho na kama hutaiona mpaka utaingia kaburini ama Yesu atakuja. Lakini unayo leo ambayo itumie kama jinsi ambavyo Mungu anakupa kutumia, na ukatumike mbele zake kama rungu to destroy the works of the devil. Katika jina la Yesu, pokea ujumbe huu na ukatafakari katika siku nzima, ili Bwana akapate kukutendea. Ni katika jina la Yesu. Siku ya leo tafakari yetu hii ni kujitambua kwamba wewe ni rungu la Bwana. Wacha tuombe. Kama ulikuwa umedhoofika, kama ulikuwa umechelea, Bwana Yesu aweze kusimama na kukupa nguvu ya kuweza kusimama tena. Mtakatifu wa Israeli, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, kwa neno lako tumelielewa, tumekubali. Katika uzembe tuliokuwa tunaishi nao, tumekubali kubadilika. Na saa na wakati huu naomba neema yako ikatoshe. Nipe kusimama, nipe kusimama. Nijalie neema ya kuweza kushinda. Nijalie neema ya kuweza kukaa katika kujitambua mimi ni nani mbele zako Bwana, na nikaitumie nafasi hiyo ulionipa wakati huu kukingali mchana bado, kabla giza halijaingia na hata nikashindwa kufanya. Asante kwa kuwa ni mwema. Nipe kuutunza mwili wangu. Rejuvenate my spirit, my soul, my body. Nisimamishe tena, nihuishe kwa upya, nirejeshe tena katika nguvu mpya, niweze kuruka kama tai. Bwana Yesu, nakushukuru kwa kuwa ni mwema. Asante kwa ajili ya mama huyu na baba huyu na kaka huyu, wote waliokwenda nami katika neno hili, tukakusikia Bwana ukisema nasi kupitia Roho yako Mtakatifu. Tujalie kuwa na siku njema ambayo unatupa kuimaliza siku mwaka huu wa 2022, kutuingiza katika mwaka wa 2023, na tukaingia katika mwaka huo tukitambua kwamba sisi ni rungu lako, tukianza katika upya huu wa ushindi. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Wacha siku ya leo nikaibariki Bwana, ikawe siku ya njema katika maisha yetu, yale ambayo ulikusudia kwa ajili yetu na yakatimilike kwa utukufu wako. Katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru, amen. Mungu akubariki.